Kitu wa karibu unakuwa una umoja na mbingu, una ule umoja na mbingu. Mbali ya hayo, huwezi kujua lini unaondoka hapa duniani. Ndo wale wanawali watano wapumbavu, watano wenye hekima. Wale watano wenye hekima walikuwa na Roho Mtakatifu, ndo yale mafuta. Bwana asifiwe sana. Na mengine ndo yakaamua kutengeneza mafuta na kuuzia watu. Mafuta yale ni Roho Mtakatifu. Watano wenye hekima walikuwa na mafuta, walikuwa na Roho Mtakatifu. Saa bwana harusi anarudi, wakaingia wakaondoka zao. Watano wapumbavu, Biblia inawaita, walikuwa hawana mafuta. Leo kanisa halina mafuta, ndio maana kila kitu tunashindwa, hatujui hata mambo yatakayotokea kesho. Unajua saa ya kuondoka? Hujui. Unajua saa ya kufa kwako? Hujui. Sisi tunatakiwa tujue, pamoja na kujifunza yale yaliyo tuliyoandikiwa humu, lakini bado mawasiliano yako ndani na Mungu unatakiwa ujue uko wapi, uko majira gani, haya ni majira gani, unatakiwa ujue. Roho anakujulisha haya ni majira gani, hizi ni nyakati gani, nini saizi. Kwa mfano wewe unajua saizi mwezi wa ngapi huu wa pili ni majira ya mvua. Bwana asifiwe sana. Sisi tunajua kiangazi, tunajua kipupwe, tunajua masika, si ndio? Mwezi wa tano ukimalizika tunasema karibu baridi inaanza. Na unaona kweli anaingia mwezi wa sita, tunaona baridi inaanza, hali ya hewa inabadilika, unaona watu wanaanza kuuza makoti. Sehemu nyingine mpaka barafu kama Iringa, Njombe kule Makambako mpaka Mbeya, mpaka Kyela huko, mpaka barafu linaanguka. Lakini nenda majira ya joto hamna. Kwa nini ni majira ya joto? Kama tunajua haya ya nje, kwa nini tusijue yale ya rohoni? Kwa nini tusijue ya mbinguni? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini hatujui kanisa? Tumepoteza mwalimu, tumempoteza yule mwenye neema wa kutufundisha haya, tumemwacha. Yaani umelizika kuishi mwenyewe. Furaha ya dakika moja unampoteza Roho Mtakatifu ambaye hutampata kwa urahisi. Itakuzuia vigumu sana kumpata tena. Raha ya starehe ya siku moja unapoteza neema. Juzi nilisema kwa mfano saizi ukiangalia tuko mwaka 2000 tangu kuzaliwa Kristo, si ndio? 2020 na ngapi? Na 24, si ndio? Lakini kwenye Mathayo pale kwenye ukoo wa Yesu vile vizazi ukivisoma unaona vimeisha, si ndio? Muda umeisha. Ukisoma kwenye Mathayo pale ukoo wa Yesu vizazi vile unaona muda ushaisha. Au haujui? Tangu kuzaliwa Kristo mpaka sasa ni miaka 2000. Kwa sababu iko hivi. Tangu Adamu mwanadamu wa kwanza mpaka Ibrahimu ni miaka 2000. Pale hawajakuandikia miaka, wamekuandikia vizazi. Bwana asifiwe sana. Lakini ukiingia kwenye vitabu vya historia unaona ni miaka 2000. Lakini toka Ibrahimu mpaka kuzaliwa Yesu miaka 2000. Pale hawajakuandikia miaka kwenye Mathayo, wamekuandikia vizazi 14. Kutoka kuzaliwa kwa Yesu mpaka saa hizi tuna 2000 nyingine. Sasa wiki ina siku ngapi? Wiki ina siku ngapi? Mungu alisema atafanya kazi siku ngapi? Alifanya kazi siku ngapi? Ya saba alifanyaje? Ufunuo unatuambia Yesu atatawala miaka mingapi duniani? Miaka mingapi? Miaka 1000 atatawala Yesu. Baada ya kuja atatawala na kanisa. Hatatawala kiroho tena, tutamwona atakuwa kule Yerusalemu. Kule ndio atakuwa ikulu. Sasa kama miaka 1000 atakuja kutawala Kristo, miaka ya sita, siku sita alizofanya Yesu kazi si zilishaisha? Simebakia raha ya Sabato? Simebakia siku ile siku moja ya Sabato. Sijui kama mmenielewa. Mungu aliumba nchi na mbingu na nchi kwa siku ngapi?
Sita.
Siku sita, eh? Ya saba alifanyaje? Mungu amemtafuta mwanadamu kwa miaka mingapi? 6000 ni siku sita. Adamu mpaka Ibrahimu, tangu Adamu kupotea mpaka Ibrahimu ni miaka mingapi? Toka Ibrahimu mpaka kuzaliwa Yesu miaka mingapi? Jumla mingapi? 4000. Kutoka Yesu kuzaliwa mpaka leo ni miaka mingapi? Siku ngapi hizo? Biblia inasema siku 1000 sawa sawa na siku ngapi? Siku moja sawa sawa na siku ngapi? Bado hesabu hiyo huijui. Imebakia imesalia nini? Sabato ya Bwana. Imesalia ile miaka 1000 ya Yesu kukaa na kanisa lake.
Kwa hii siku zimeisha, mbali ya nyinyi kuwaona manabii lukuki, watu saizi mshipa wa fahamu ule wa aibu umeisha, watu kuua ni kitu cha kawaida, roho ya kupenda pesa ndio hiyo imeingia mpaka makanisani.